All right, elsewhere, DCP party leaders have accused Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku of advancing politics they say could divide the Mount Kenya region. Speaking in Kirinyaga, Kerugoya Ward, a member of County Assembly Eric Muchina rejected claims supporting the formation of a separate Mount Kenya East political bloc comprising Meru, Tharaka Nithi and Embu counties, insisting the region should remain united. Muchina also argued that Ruku, as a cabinet secretary, should focus on his national responsibilities instead of engaging in regional political campaigns. The leaders further say the party's victory in the Ol Kalou by-election has strengthened its confidence ahead of the 2027 general election, describing the outcome as a reflection of a shifting political dynamics across the Mount Kenya region.
Huyu waziri wa hapa Ruku anaongeanga kama mwenda wazimu, hata tujui ni waziri wa aina gani huyo. Mtu anaongea kama nani? Hata tungemsikiza wakati alikuwa mbunge, kwa sababu kuna watu wanaongoza. Lakini sasa ni mfanyakazi wa Kasongo, ni mfanyakazi wa rais. Kwa hivyo asituonye, asitukuze kutuambia, anatuambia kama nani? Kama mtu ameajiriwa na rais. Yani yeye tu ni mtu mwajiriwa. Ile tungemsikiza ni akiwa mbunge wa pale Mbeere North. Lakini sasa tutamusikiza akiwa nani? Na watu wa Mount Kenya wameongea na wameambia rais wetu kwamba hii ni rehearsal ya 2027. Ni rehearsal tumefanya. Na ni vizuri pia kiongozi wa nchi ajue sisi kama watu wa mlima tumemalizana na yeye. Hapa hana kura. Hata Methu alisema, Seneta Methu ambaye ni SG wetu alisema vizuri jana. Walipea ule kijana wa UDA alipewa kura kwa sababu ni mtoto wa nyumbani. Kama ingekuwa ni rais versus Mount Kenya, hiyo ni sufuri. Na kae akijua hivyo. Sisi tumemalizana na yeye kufinish kumalo. Yeye tumemalizana na yeye kabisa.
Well, interesting political times we